Nimeanza kwa kuguna kwanza. Unajua bwana Zaylissa tangia atoke kwa Haji Manara, sasa hivi is like amebadilika fulani hivi. Kuna vitu ambavyo Zaylissa ameviongeza kidogo vinawachanganya umma. Tumeona ametoboa ulimi, tumeona amechola tattoo, tumeona safari za South Africa zimekuwa nyingi, though yuko ni balozi pia. Lakini sasa kuna mazoezi ambayo ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram jioni ya leo. Sasa hivi inamaanisha muda mchache, ni lisali moja I think lililopita. Ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mazoezi bwana yamewashangaza watu kidogo. Watu wanajiuliza ina maana Zaylissa kutoka tu kwa Manara ndo tayari ameshakuwa na tabia za namna hii, ama ni alikuwa anaficha tu tabia zake? So sasa hivi ni amepata uhuru wa kuanza kuonyesha vitu vingine ambavyo alikuwa amevificha kipindi akiwa ndani ya ndoa, ama ni nini kinachoendelea hivi? Ni kwa nini wadada wengi wanapotoka ndani ya ndoa ndo huonyesha sasa yale makucha? Mimi sijasema kwamba Zaylissa ameonyesha makucha yake, but kutokana na maisha yake aliyokuwa akiishi before ukilinganisha pia na maisha ambayo anaishi sasa hivi, ni yamekuwa yana utofauti kidogo. It's like amechachuka, watu wanasema kwa namna nyingine hivyo. Tunakumbuka kipindi ametoboa ulimi, watu walizungumza maneno mengi sana juu ya yeye na kusema kwamba tayari binti kaishaingia kwenye mambo mengine yasiyofaa, ama kaishaanza kuonyesha tabia zingine, kwa sababu kwa jamii yetu ya Kitanzania kuna baadhi ya watu hawaamini katika kutoboa ulimi. Lakini pia alivyokuja kuchora tattoo ya Side pale kwenye mkono wake na kuweka kopa, watu hawakutarajia. Of course ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vitu ambavyo havikutarajiwa, na ni mmoja kati ya watu ambao wanaonyesha kabisa dhahiri kwamba sasa hivi anaishi maisha yake na hakuna mtu atakayempangia. So ameshare bwana mazoezi yake Zaylissa aliyokuwa hakiyafanya na katuonyesha mazoezi yake ambayo anafanya. Sisi hatujui anasaidia nini. Utadondosha hapo comment mtazamaji wa Galaxi Media. Mimi niite Jojo TZ, tukutane baadaye.